Mambo vipi ndugu mpenzi na mdau wa soka, karibu katika chaneli yako pendwa ya Soka TV. Ikiwa mara yako ya kwanza basi unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, nikuletee issue nzito ambayo inahusisha miamba nchini Tanzania. Anazungumzia klabu ya Simba Sport Club, timu ambayo bwana inashika nafasi ya sita katika vilabu ambavyo ni idadi ya vilabu ambavyo bwana vipo katika ubora mpaka sasa hivi inashika namba 6 barani Afrika. Simba Sport Club wamezamilia bwana kufanya mambo makubwa katika michuano yake ya kimataifa ambao mwaka huu bwana ameweza kufanya vibaya sana na hatimaye kuweza kutoka katika hatua za mapema. Sasa Simba Sport Club bwana wameweza kutangaza rasmi usiku huu wanaenda kushusha majembe watatu. Nazungumzia wachezaji watatu hatari pia ni tishio ambao bwana tayari wameshaanza kufanya mazungumzo ya awali na klabu hiyo ya Simba Sport Club na wanatua bwana katika klabu hiyo hapa nchini bwana kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Simba Sport Club kwa ajili ya kuweza kusaini. Mambo ya awali tayari yameshaanza kumalizika ikiwa mazungumzo, kilichobakia ni kuweza kutua tu na kusaini. Sasa hii bwana itakuwa ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club ambao bwana wanatamani timu yao bwana iweze kuwa kama miaka minne iliyoweza kupita ambapo Simba Sport Club ilikuwa ni timu moja tishio. Tuweza kuona bwana timu kubwa kama Al Ahly aliweza kutua nchini Tanzania ndani ya misimu hiyo minne aliweza kuambulia kichapo. Unaweza kuona kwamba Simba Sport Club ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ni tishio enzi hizo, na sasa hivi sasa Simba ndo inazidi kurekebishwa na mashabiki ndo wanaitamani Simba kama ile. Sasa Ahmed Ally amethibitisha moja kwa moja bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba leo hii bara la Afrika itaenda kusimama kutokana na usajili wa Simba ambao bwana anaenda kushusha wachezaji hatari pia tishio bwana ambao wanaogopeka sana barani Afrika ikiwemo hapa nchini Tanzania wanaogopeka sana. Sasa hii ni taarifa njema kwa klabu ya Simba Sport Club ambao bwana wapo basi katika kutazama kikosi chao kinaboreshwa kinakuwa kama miaka minne ambayo imeweza kupita. Tuweze kusubiria tuweze kuona muda ukifika, tuweze kuona nini kitaenda kutokea ama ni wachezaji gani ambao wanaenda kutambulishwa majira ya leo majira saa 4 kamili za usiku. Sasa ni mtazamo wako tu pia maoni sehemu ya section, tuambie una lipi la kusema, kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za michezo za kila wakati.